أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiati Llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukisoma aya za mwisho za Suratun Naba, ambayo tutakuwa darsa yetu ya mwisho katika hatua hii ya mwanzo ya somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, ambapo tutakuwa tumeshakamilisha juzuu amma. Ama darsa zingine au sura zingine inshallah taangaliwa uwezekano wa kufanya hivyo kama utapatikana. Kwa hiyo kwanza tusome aya zetu za mwisho za sura hii, kisha tuangalie nini kitakachofuata baada ya hapo. Katika darasa iliyopita tuliishia aya 20, leo inshallah tuanze aya 21 mpaka aya ya mwisho kabisa aya ya 40. Kama kawaida nisikilize kwa makini vizuri kabisa ili uweze kusoma kwa usahihi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna jahannama kanat mirsada للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu za mwisho za sura An-Naba. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa hatua yetu ya mwanzo ya somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Kwa jitahidi kusoma kwa makini, rejea darasa zetu kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, na uhakika kama utakuwa ni mwenye kufuatilia vizuri kabisa kila maelekezo nilikuwa nikiyatoa, basi utakuwa unaweza kusoma popote pale katika msahafu bila kuwa na matatizo. Naweza kuwepo matatizo madogo madogo, lakini kwa hatua kubwa kabisa utakuwa na uwezo wa kusoma Qur'ani sehemu yoyote katika msahafu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa tawfiki, inshallah huenda tukaanza kusoma sura zingine moja baada nyingine ili kujiongezea kabisa uwezo wa kusoma Qur'ani. Lakini kwa hii hatua ya mwanzo tuseme tunaishia hapa. Kifupi, jitahidi kurejea sana masomo tuliyosoma kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Vile vile jitahidi kufuatilia somo la tajwidi ili uweze kuchukua namna gani na hukumu za usomaji wa Qur'ani, na kubwa zaidi jitahidi kufuatilia wale wasomaji wakubwa wa Qur'ani duniani ili uweze kukusaidia katika kusoma vizuri Qur'ani, kwa sababu sidhani au sitarajii, sijui kama nitaweza tena kuendelea na darasa hizi au inaweza kuwa hii ndio darasa yetu ya mwisho. Lakini kwa hatua hii ya mwanzo nadhani tutakuwa tumepata hatua nzuri kabisa katika usomaji wa Qur'ani kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia kwa makini. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kusoma kitabu chake na kukifahamu, atupe uwezo wa kuwa ni wenye kuyafanyia kazi yaliyokuja katika kitabu chake, lakini vile vile atupe umri wenye kuwa na faida na sisi na atuwezeshe kukisoma Qur'ani kila wakati. Tuifanye Qur'ani ndiyo maisha yetu, tuifanye Qur'ani ndiyo mwenendo wetu, tuifanye Qur'ani ndio kila kitu katika uwezo au katika maisha yetu. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Saudi Luheta, tukutane tena katika wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.